Kachaguliwa kuwa balozi kwa sababu ya ngozi yake ni nzuri, siku zote hatujawahi kumuona na chunusi, hajawahi kupata harara, hajawahi kupata mambo mambo. Kwa hiyo inakuwaje?
Of course, lakini ili ngozi kuwa nzuri na kuto kupitia hayo yote ambayo umeyasema hapo, inatakiwa itunzwe. Yes. Kwa hiyo nimekuwa nikiitunza kwa muda mrefu na sasa hivi nitaendelea kuitunza na products hizi za Lumina.
Lulu, kwa kuacha kwenye mambo ya ubalozi na vitu ambavyo unavifanya kuonekana mrembo kila siku, Lulu tunayemjua ni mdogo vile vile. Kuanzia sura, kuanzia muonekano, kuanzia vitu vingi, labda ni kuna vitu unafanya au ni maumbile tu?
Cha kwanza nadhani ni maumbile. Mi babangu ni mdogo mdogo hivi hivi, labda nimerithi, mamangu pia ni mdogo mdogo hivi hivi, bibi yangu hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni genes. Lakini cha pili ni kujitunza. Mmeona nafanya mazoezi, najituma, napambana. Na kitu kingine nadhani mimi ni mtu ambaye nakubaliana na kila kitu kwenye maisha yangu, siruhusu maumivu yakae kwenye moyo wangu. Mtu akinikwaza naumia kidogo, I let it go. Na sina roho mbaya, pia roho mbaya zinazeesha na imani.
Unajua kama una roho mbaya?
Kwa sababu siumii na mafanikio ya mtu mwingine, siumizwi na maendeleo ya mtu mwingine, kwa sababu hizo ndio roho mbaya. Ehe, nikiona kitu kinachoni inspire siumii, nafurahia na kiboresha, hata kama nimekipenda na kichukua na kifanya in a good way. Yaani sitamani mwingine akose ili mimi nifanikiwe. I believe wote tunaweza tukapata kitu kizuri.
Kuna swala ambalo ulilijibu wakati unafanyiwa mahojiano na waandishi wa habari kwamba biashara ya duka ilikushinda kabisa, uliona kabisa hivi
Kweli kabisa, imenishinda.
Unajua kuna mtu anaweza akaumia, ameweka mzigo wake mwingi, hela nyingi, mwisho anaamua tu kusalenda. Hii kwako haikukuumiza?
Mimi nadhani kuendelea kushikilia kitu ambacho ushajua kimefika mwisho ndo kunaumiza zaidi than kukiachia na ukajipa nafasi ya kufanya kitu kingine. Niliumia, lakini nahisi ningeendelea kushikilia ningeumia zaidi. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni busara ya hali ya juu.
Interview yetu leo ni fupi sana, naona watu wamenisimamia wengi.
Okay. Sawa.
Kuna mtu wengi wanaweza wakachukua mfano kwako kwa sababu ya kuwa msichana star mwenye jina, lakini ukaishikilia ndoa yako kwa mikono miwili. Kuna wakati watu wanaweza kusema okay, baadaye akawa happy, maisha yanaendelea, mtoto anaongezeka. Kwenye hii wewe vipi, au ulijiandaa vipi, au ulitengenezwa kwa hivyo kwamba wewe unaenda kwenye ndoa na usimame kama mwanamke?
Nadhani tu ni neema za Mwenyezi Mungu na kujifunza kila siku, kwa sababu hauingii unajua kila kitu. Vingine unakutana navyo humo humo, you learn every day na kuendelea kumshirikisha Mungu basi na kupata mwenza ambaye kidogo mnaelewana na mnavumiliana, mnastamiliana, maana kila mtu ana mapungufu yake.
Kuna mwingine anaona kwamba una raha, hujai kulia, hujai kujifungia ndani, kuna tatizo hili katika kipindi chote.
Haiwezi kukosekana, ni kwamba tu siwezi kuzifikisha kwenye press kama anatangaza Lumina. Lakini haiwezi kukosekana, ni kibinadamu. Watu wanaishi tu na mtoto wako mnakwazana, na mzazi wako mnakwazana, na ndugu yako, dada, kaka, itakuwa ni watu ambao mmekutana huku na huku. Kwa hiyo zipo, hata kama pengine zinatofautiana viwango, lakini haziwezi kukosa kabisa. Ni kwamba tu kujua jinsi ya kuzihandle. The more unazipeleka kwa watu wengi zaidi, ndio tatizo linazidi kutanuka zaidi. Yes.
Mwisho zaidi ni la mwisho ni kwamba ulionekana kipindi ulikuwa na mjamzito, watu wakawa wamevutiwa, yani kila mtu akatamani ungeongeza watoto. Wengine walijua kabisa kwamba una ujauzito. Kwenye hiyo haijakupa hamasa kwamba bora nifanye kweli niweke watatu mambo yaishi?
Hamasa ipo, lakini Daimela ndio hivyo. Huku Lumina anakuletea mkataba, huku kuna mkataba huu, kuna mkataba huu. Alafu pia nadhani kwa sasa hivi wanangu bado wadogo kidogo, niwape time na wamefatana sana, niwape time yao kuenjoy kwa na sisi, lakini Mungu atakapopenda tutaongeza.
Kwenye jua kali hili la mwisho sasa, kwenye jua kali unaigiza na unaigiza kama mchumba wa mtu, lakini pia vitu ambavyo vinaigizwa pale, kama mtu mwanaume ana moyo anaweza kwambia leo usiende kwenye kushuti. Kwako wewe haikukuta, labda siku ameamka majana anakwambia a kwa jana sitaki.
Mume wangu ni mtu wa tofauti sana, Daimela sana. Nadhani ni mtu ana ubinadamu wa hali ya juu, nadhani alijua kabisa nimeoa mtu wa aina hii na anatamani sana kuniona mimi niliye bora, yani kama slogan ya Lumina. Yeah, katika kile ninachokifanya. Ni mimi tu kujua mipaka yangu kwamba nisifikie hapa, nisifanye hapa, kwa sababu sasa usiwe unapewa lift unataka kupiga maoni. You understand? Ni mimi tu kujua mipaka yangu.
Lakini mtu anatamani anione naendelea kufanya vitu vyangu, naendelea kufikia ndoto zangu. Kwa hiyo hajawahi kunikataza kwa namna yoyote tu, ila ni mimi tu na kazi ninazopea, labda unaongea na director, kuna hiki sitaweza kufanya, huu unaweza kumkumbatia, lakini kumbusu mdomoni sitoweza, au huu unaenda kufanya hivi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya nilipokuwa mwenyewe siwezi kufanya sasa hivi nikiwa mwenyewe.
Na siasa kidogo naona umekaa pembeni.
Hivyo eh.
Naona hujichanganyi, ukuta watu wanaenda huku, wewe sikuoni kabisa.
Ah, mimi nikiitwa naenda.
Haya, asante sana.
Asante.
La kumalizia la mwisho.
Okay.
Kuna sawa, la kumalizia la mwisho, swali la Kendele limetoka nyuma huko, kwambia wanauliza.
Kuwepo wote, then by the time nimepata ujauzito wa mtoto wangu wa pili, ndo nikaomba kupumzika na kujitoa kwa wenzangu. Baada ya kurudi tena mambo ya uzazi ya nini na nini, nadhani pengine wakaona labda waendelee au nini, kwa hiyo na mimi sikuwahi kufuatilia tena.
Kwa hiyo kumbe ukiitwa unaweza kwenda pia.
Yeah, mimi Daimelda, mimi ni Mchaga. Palipo hela, palipo opportunities, I'm in big time.
Haya, asante.
Aya. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tayari tunafahamiana, mnanifahamu, mnanijua. So tukisema tuanze mwanzo kabisa, vingi ameshaviongelea, lakini kwa sababu gani nilikubali kufanya kazi na Lumina? Kwanza approach yao, yani the way walini approach, niliona ni watu ambao wana uelekeo mzuri katika industry nzima ya beauty, ya urembo. So ilichukua muda of course, labda vingine naogopa kusema. Ilichukua muda. Tulianza maongezi kama miezi 6 iliyopita. Wakiwa tu ni duka la kawaida, wanauza products nyingi za kawaida. So tulivyoanza maongezi nikamwambia kama tayari mna product, mnaweza mkanipa nifanye trial. As she said, yani hiyo kukubali tu kunipa product ilichukua mwezi. Wakanipa, nikafanya trial, nikaona ni nzuri, nikarudia. Lakini pia nilitaka kujiridhisha kama alivyosema hapo mwanzo, mimi kwanza hii niiweke wazi, sijawahi kufanya kazi na kampuni yoyote ya vipodozi tangu nimekuwa maarufu. Sijawahi. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo nilitaka kujihakikishia kwamba ni ya kwanza na ni ya ukweli na ni ambayo itanifanyia mimi na watu wangu wengine wote sawa. Kwa hiyo katika maongezi yetu wakanipa product, nikazijaribu, nikaziona ni nzuri, lakini nikataka pia kujiridhisha swala la beauty au vipodozi ni swala la kiafya. Yes, nikaambia hii ni kama dawa. Mmejisajili au mmepitia procedure gani ambazo zitanihakikishia mimi ninaenda kumtangazia shabiki yangu au mtu ambaye ananifuatilia kwamba in case anything happens ana sehemu ya kwenda kuclaim. Wakaniambia dada, usijali, certificate zetu hizi hapa za TBS. Na kama tunavyojua TBS ni shirika ambalo linaangalia viwango si vya Tanzania tu. Yani ni kitu Lumina kama imepita TBS maana yake inaweza ikatumika East Africa na ukanda wote mzima wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo walipokuja hapo tena nikaona wako serious hawa. Wako serious, wamenyooka kipengele ninacho mimi. Kwa hiyo nikawakubalia enda. Sasa hapo ndo nilipata hata moyo wa kusema mimi nijaribu. You understand? Kwa sababu kama kitu kimepita hapo, maana yake kimepita maabara, kimethibitishwa mpaka inatoka certificate, ni kitu ambacho ni safe kwa mteja. So yeah, huo ndo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini kitu kingine ni nilivutiwa na the way walikuwa wanafanya process zao. Tumeanza kuongea muda mrefu. Katika hali ya kawaida, nataka ubalozi, nataka hela, usubiri miezi 6. Nikasema kama ni watu ambao wanafanya vitu kwa mtiririko, wanafuatilia hiki, wanafuatilia hiki, basi ni watu ambao nitaweza kufanya nao kazi. Na of course walitaka contract ya muda mrefu. Kama mnavyojua kuna baadhi ya makampuni yamefanya nao miaka na miaka. Nitatolea mfano kampuni yangu moja, hawana noma, Chiki. Tuna miaka 4 sasa hivi na tunaendelea, lakini kutokana na ubora wa product ambayo ipo imenipa mimi urahisi kucommunicate na wateja wetu. Abe? Hapana, mkataba unao muda maalum, lakini nitaomba nisiutaje, ila ni mrefu. Nitaomba nisiutaje. Oh, maana neno Lumina, in fact hiyo ilikuwa ni sababu nyingine ilonivutia mimi kufanya nao kazi. Nilisahau, of course na mimi niliwauliza. Nikaambia sawa, kwa mfano naenda kumwambia mtu Lumina, Lumina inamaanisha nini?
Wakaniambia Lumina imetokana na neno la Kilatini. Yes. Nadhani la Kilatini, yeah, la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. I was like, okay, hii ni rahisi.